إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم صوموا تصحوا. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba ndiye alotuletea uongofu wa dini ya Kiislamu na ndiye ambaye kwamba alitutoa kwenye upotofu wa ukafiri akatuletea mwangaza wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kabla sijaingia kwenye maudhui yetu ya leo, najihusia mimi pamoja na nyinyi katika kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu kwa kila Muislamu, ama ni kupata kufaulu hapa duniani na kesho akhira, ni lazima uwe ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala hupelekea kesho yaum alqiyama katika nyumba ya Janna, na huku muasi Mola Subhanahu wa Ta'ala kesho kiyama hupelekea katika moto wa Jahannam. Ikhwani fillah, na moto wenyewe ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameusifu ukali wake, namna yake, na tumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto kama huu. Ama leo ni siku tukufu katika kalenda yetu ya Kiislamu, kwa sababu ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban. Ijumaa ijayo tutakuwa tunaongelea Ramadhani kumi lake la kwanza namna gani linavyokatika, na ndipo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisikika wakati wa Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban al-Mubarak akipanda mimbar, ambapo kwamba mimbar yake ilikuwa na stages tatu, ngazi tatu, akiitikia amin amin amin. Alipomaliza khutba yake, maswahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wao, wakamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walikuwa kuna hamu ya dini, walikuwa kuna bidii ya kujua kila ambalo kwamba amri ambayo kwamba Mtume Muhammad ameteremshiwa. Na twajua Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume Muhammad akisema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad alikuwa hazungumzi kwa matamanio yake, bali chochote anachokizungumza yeye ni wahyi ulioteremka kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ile ya kwanza, niliposema amin, nimejiliwa na malaika Jibril, akaniambia ameangamia mtu ambaye kwamba atakuwa na wazazi wake wazee wawili na asipate pepo. Mtume akasema amin, ni mwenye kuangamia. Hii ya pili, Mtume akasema raghiba anfun man adraka alayhi ramadhana falam yughfar, ameangamia mtu ambaye kwamba ataingiliwa mwezi wa Ramadhani na asipate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ikhwani fillah, Ramadhani ni nzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi asema, as-saumu li, saumu ni yake, wa ana ajzi bi, na mimi ndo nitaweza kulipa hiyo saumu, hakuna mwingine. Kwa nini? Kuna ilaka imeshikana baina ya mja na Mwenyezi Mungu katika Jambo la saumu. Jambo la saumu lina siri. Mambo mengine yako dhahiri, yako wazi. Ukiswali, ukibarikiwa, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ukitaka kumjua mtu khamsa salawat, utamkata na apata sijida. Ama kama hana sijida, hamumkosi wapi? Msikitini. Na kama mtu tunamuita alhaj ama hajat, wakati anapokwenda hija atakuaga, atakwambia bana, inshallah mimi nenda wapi? Nyumba tukufu. Kwa hivyo mniombee Mungu, na kama nimekosa, akirudi tutamuita nani? Alhaj Shaaban, Alhaj Muhammad. Lakini hii Ramadhani ina siri ambayo kwamba ni baina ya mja na Mola wake. Weza amka asubuhi wewe kwako nyumbani ukasonga ugali wako tamam, ukautandika vizuri sawa sawa mpaka kuinuka ukawa huwezi, ukajikausha midomo yako na tawel, ukaja mjini. Ukiulizwa sema inni swaimun. Mtu akikuona anajua ujamaa hata daku kakunywa nini, kikombe cha maji na tende tatu. Hii ndio ina siri ya baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ibada mzito, ni moja katika nguzo za Kiislamu ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema bunya alislam ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Ya kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kila mmoja atashuhudia kwa mdomo wake ya kuwa hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ya pili iqami swala, kusimamisha swala tano. Swala tano hizi sote tutakuona, tunamjua huu ni tariqu swala, tunajua huwa anaswali swala za kucheza, za istidraji, za madharau, tunajua huyu jamaa ameshikana, zinaonesha. Alafu itai zaka, kutoa zaka. Alafu ya mwisho saumu Ramadhana wa hajjul bait man istata'a. Sasa hii saumu Ramadhana, Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulo amini, kumaanisha kuna muslim na mu'min. Kuna mtu muislamu jina Bakari Ali Muhammad, amekubali la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, lakini hatendi tena, yuko tayari akisikia Uislamu utukana, akataka kupigana watu mangumi. Muislamu yeye, lakini yeye si muumini. Kwa nini si muumini? Hii aya ishamtoa. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, muumini ni yule atakayesimamisha nguzo za dini zote. Na twajua arkanu dini thalatha, nguzo za dini ni tatu, nao ni arkanu lislam wa arkanu liman wa arkanu lihsan. Nimezitaja za nguzo za Kiislamu. Kuna na nguzo za imani ni antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Hiyo ni nguzo nyingine ya dini. Nguzo ya mwisho ya dini ni al-ihsan, an ta'budu Allaha ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba tunamuona. Na kweli si hatumuoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anajua wakati gani utapepesa macho yako na alofichika kwenye moyo wako. Hakuna binadamu mwingine zaona, wala hakuna kitu chochote chaweza kuona isipokuwa Allah azza wa jalla. Kwa hivyo mu'min ni ule mwenye kushikamana na nguzo za dini. Hii saumu ina siri, ndio ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kwa hivyo ummati Muhammad si umma peke yake, kuna umma nyingi zimetangulia kuliko sisi, na kila umma waliletewa mpango wao wa kufunga. Hata mamake Isa alayhi salam, mama yetu Maryam, yeye alipewa kifungo chake special. Kifungo chake kwa si kufunga kwa kula na kunywa. Kifungo chake alisema walan ukallima al-yawma insiya, yalizuia kutokuzungumza na wanaume ama na binadamu yoyote. Sisi tumeletewa saumu ya kujizuia kula, kunywa, kufanya vitu vichafu vya wakati wowote. Hapa ndo panapo shida. Ramadhani Muislamu aweza wacha kila kitu kwa sababu ya mwezi. Ni kumaanisha kuna watu yaabuduna shahru Ramadhan, kuna watu wanafanya ibada sababu ya nini? Ya Ramadhani. Ramadhani kikatika, Watu wanaregelea wanapotoka. Kuna watu sahihi leo wanasema, unajua leo bana ni Ijumaa, Ramadhani inaweza kuwa ni Jumapili ama Jumatatu. Wajua sasa leo ndo siku ya mwisho bana brother, kama sisi leo kula mgokaa bana, tutafute gunia zima tutafune. Billah, ndo nanywa pombe yangu ya mwisho bana. Vitu vyote vafanywa na Waislamu na sio kwa Waislamu. Alhaqu yuqal qul alhaqa walau kana murra. Kuna Waislamu wanakunywa pombe, alaysa kadhalik? Kuna Waislamu wanavuta bangi, kuna Waislamu wanakula miraa. Hivi vyote ni muharramat, vitu vilioharimishwa. Si Ramadhani peke yake imeharamisha hizi vitu, siku zote hivi ni haramun mutlaq, hufai kuvifanya. Sasa kwa nini leo useme wacha mimi nijishape up? Wajua Mwenyezi Mungu tena na ni mahodari wengine asema kutiba alaikum siyamu kama kutiba la'allakum tattakun. Ndio utakuta mtu baada ya Ramadhani anaporudi, ile Ramadhani yake imekuwa habaan manthura, ameifanya lakini haikumtengeneza kinyoyo, haikumtengeneza kiimani, haikumtengenezesha kiistiqad, yani hakuwa kimaendeleo ya kiekonomi, pia hakujitengeneza. Wingi wafikiria Ramadhani ni mwezi wa maakulat na mashurubat. Wingi wetu hapa tunasema tunaingiliwa na mwezi wa kula na kunywa, ni mwezi wa kusevu shekhe. Mtume asema sumu tasihu, fungeni mupate siha, kwa sababu mtakuwa mnafanya minimal kwenye eating. Tunakuwa ni iftar na suhur. Kwa hivyo taqdimul iftar, futur wa taakhiru suhur. Utakuwa unakula 2 meals. Unapofungua mwadhini pale, tende moja na maji, ukaswali, ukatafuta kaplate kako, tosha. Lakini malasafi shadid, kuna majumba mengine watu hata hawaji misikiti, na msikiti labda jirani yake. Manake kukifunguliwa msikiti basi laekwa sinia hapo kwa tandazo sinia 60 labda, familia watu 8 9, kwa pigwa kwa pigwa kwa pigwa, magharibi yaruka, isha yaruka, swala special ya tarawih yaruka, mtu hawezi inuka, lakaa kama satu lililomiza nini mbuzi. Kwa wallah, yani Allahu akbar, itende maji pilau kwa mtu afurujua tu, hataki kujua. Kwa watu wengine wanaichukulia Ramadhani kama hiyo, lakini ni mwezi wa kushape up mwili wako, wa kuua enzymes, wa kukutengeneza tumbo lako, ya kukupea wewe kuweza kustahamili njaa. Wengine saa hizi kama leo majumbani kuna wazee washaambiwa hapo, kija saa 8 bado tuenda shopping ya nguvu bana, dadi ujue Ramadhani yaingia. Basi mzee kama bila 20,000 30,000, Allahu akbar, kutajazwa kila kitu kwenye store. Si mwezi wa kula, ni mwezi ambao kwamba uliteremka Qur'ani, tukithirisha kusoma nini? Al-Qur'an. Ni mwezi wa kuzidisha adhkar, ni mwezi wa kufanya ibada, swala za usiku, tarawih. Hakuna swala mzuri kama tarawih. Baada ushakula iftari yako wewe, unajitia maji yako, unavaa kanzu yako, unatoka na watoto wako, unaenda msikitini, mnaswali isha na mnaswali swalatu tarawih. Ni wachache wanaswali swalatu tarawih. Na hawa wanaoswali sala tarawih wakirudi mwanzo wekewe na chakula kinaitwa bembe, tena kutandikwa na mikeka. Yani ni mwezi kwa wengine ni mwezi wa kula, wengine mwezi wa Ramadhani ukiingia ndio mwezi wa kuomba. Wewe siku zote wala breakfast wala lunch wala nasapa, alaysa kadhalika. Ramadhani ni 2 meals. Kilolo chikipiga iftari kichache kinatosheleza kula wewe na jamii yako na usiku mkakirudia. Lakini utakuta Muislamu azunguka mpaka kwa soko Uislamu, unajua Ramadhani tuna shida bana, shekhe wa kufuru bana, wewe wala 3 meals miezi 11, huu mwezi mmoja tu huwezi. Wajua ina speciality. Nani kakwambia ina speciality? Nitakulaje mimi ugali? Nani kasema ugali na Ramadhani na makosa? Na kuna wengine hawatibiki mpaka songewe mobile ya ugali peke yake wakati wa daku, tena saa 10:30. Pige mtu avamiwa tele fajiri akiswali pumzi ziko juu. Sivyo ikhwani fillah, kila ukila kichache ile saumu haikushiki, kila ukila kingi mtepele, fanya feasibility studies. Chukua haya maneno yangu leo ustadhi, mmesema kula kichache. Maswahaba walikuwa kila tende tatu na maziwa, ama tende tatu wakati wa suhur na glasi ya maji, na mpaka mpigana jihadi kwenye vita vya Badri wakiwa wamefunga. Lakini sisi ile takwa haitapatikana kama hatutafungamana na ile ibada ya Ramadhani.
Si mwezi wa kula. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Tukithirisha kwenye kusoma Quran, tukithirisha kwenye kusimama qiyami layl, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kuna zile swala za tahajjud, inuka, kwa sababu awaluhu rahma, kumi la kwanza unapata huruma za Mwenyezi Mungu, kumi la pili maghfira, kumi la mwisho itqum minan nar. Utaipata vipi ukiwa unataka kulala wewe na kama unkula kama satu? Huwezi. Ni lazima utekeleze vile Mtume Muhammad. Utakuta mashallah hapa inshallah Jumapili kwa Ramadhani ya kwanza dhuhuri msikiti umejaa hapa. Darasa hapa kuulizwa maswali ikhwani fillah, paka wewe mwenyewe una raha. Muhadhiri wa msikiti wa hisi yes. Lakini kila Ramadhani ikisonga na laini zinapungua, mpaka ikifika darasa Ramadhani 26 27 mmebakishiwa Shabani na watu 4 5 hapa. Badili ndo tuongeze, kuna usiku wa cheo wa Lailatul Qadri, ndo tuongeze ibada. Kila Ramadhani ikisonga inazidi ibada. Ni lazima tubadilike ikhwani fillah Ramadhani ya hii. Kila tukitoka hapa tuyatafakari. Hapa sisi ummati Muhammad ni umma bora kwa sababu gani? Tunaamrishana mamema na tunaepushana na kukatazana na nini? Na maovu. Mwezi unatuingilia, mwezi ambao kwamba ni mtukufu. Ramadhani ya mwaka jana ulifanya nini ambacho kwamba Ramadhani hii watarajia kukifanya zaidi? Hivyo ndo kipimo cha maswahaba, si kipimo chetu mimi na wewe leo. Ramadhani wajua bana nilikosa dessert bana, weather ilikuwa mbaya bana, kuko hakuna fruti kwangu nyumbani. Shekhe, si Ramadhani bana. Mtu hula strong tea na mkate na akawa kwa Mwenyezi Mungu ni bora. Lakini sisi amwajua mimi Ramadhani mwaka jana kwa nikialika watu bana. Kweli mwenye kufuturisha mtu anafanya kitu kikubwa, lakini huingii taklifu. Haimaanishi wewe huwezi kufunga kwa kukosa kula. Mimi kuna mmoja aliniuliza ustadhi darasa la mwaka jana hapa, watu wakacheka ndani ya msikiti. Ustadhi, kama mimi sikula, bahati mbaya nilipitikiwa sikula daku suhur na nkala siku ya pili, kaambia wapata haram kabisa. Hiyo si sababu ya kukufanya wewe ukose nini? Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Ukiwa labda una maradhi na si maradhi ya kubuni, maana Ramadhani inaingia utakuta wenye ulcer ni wengi, wenye diabetics ndo saizi mtaona wengi. Siku zote utaona watu wapiga soda za Fanta na Sprite hapa hawana diabetics. Lakini Ramadhani imeingia, wajua mimi nina sukari bana mwanangu, hunitia kisunzi sukari. Wakati wa miezi 11 jamaa muona pale hoteli wabugia masoda tamu tamu, hana diabetics. Lakini Ramadhani imekaribia, diabetics imeamka, ulcers imeamka, jua nina kinonda mimi kibaya sana bwana. Na wa hivyo mwana yanywa supu na pilipili, hana diabetics gani na ulcers gani? Ni ya uogopa mwezi wa Ramadhani. Alafu tena na mahodari kwamba Mwenyezi Mungu amesema bwana, faman kana minkum maridhan. Kweli kuna watu wana maradhi na utakuta mtu yualia kwa kuwa kosa kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, lakini wewe mzima na afya zako wamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu spesheli tutakipata sisi kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unatuingilia hapa kama si Jumapili tarehe 3 tutaamkiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hapa ni jambo muhimu sana. Tunapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani, ni mambo gani ambayo kwamba tunataka tufanye? Ni tujue mpangilio wa ibada. Kazi yako ni ibada. Siku hizi tumeletewa haya masimu mpaka vafanywa shere vitu visiokuwa na maana. Kuna watu wameanza kupost namna gani watu watakuwa wanalala misikitini mitana mchana mchana. Misikiti watu ni ndio wakati wa kulala sasa. Muislamu hafai kuwa hivyo. Kama kazi yako unafanya wakati wa mchana, wakati sio Ramadhani, endelea kufanya kazi yako. Ikifika wakati wako wa swala, unakuja kwa swala yako. Ikifika wakati wako wa iftar, unafanya iftari yako. Tarawih yako, fanya tarawih yako. Haigongani na maisha yako. Si kisingizio wala sababu ukasema kwa sababu ya Ramadhani, kazi imekuwa mzito. Wasimama dukani tu. Kuna mtu anavunja mawe, kuna mtu ni mjenzi, kuna mtu afanya kazi ya welding, kuna wengine uka ofisini. Unajua Ramadhani nzito bana, ukinitaka mi appointment saa 4, usisingizie mwezi. Kuna mwingine hapa ikishamalizika dhuhuri basi Hapo hapo ile darasa, huyu mustadhi amalizi, munzidisha na adhkari tena. Ikipigwa salamu jamaa yuanguka pup mpaka asri amelala. Kuswaliwe asri anguke pup mpaka maghrib, wakati kufunga baada ya maghrib ainuke. Si mwezi wa kulala. Imam Shafi rahimahullah alikuwa kwa kisoma kila baada ya siku tatu amaliza mswahafu mmoja wakati wa mwezi wa Ramadhani. Angalia maulama. Mimi na wewe sasa hivi miswahafu hapa hata tukisema tagawa msikiti mzima watu wote watapata mmoja mmoja kwenye likabati na yatabakia. Ni lazima ujibidishe kwenye kusoma Qur'ani wakati wa mwezi wa Ramadhani. Ukiingia msikitini, raka zako shika mswahafu wako. Hakuna jambo lingine ambalo kwamba litakupa mavuno na faida katika mwezi wa Ramadhani kama kushikamana na ibada. Mengine yote hakuna. Ikhwani fillah, ndio tuwasifiwa, hakuna mwezi mzuri. Sumu tasihu. Ukimaliza Ramadhani, kama ulikuwa na ugonjwa ambao kwamba ukikusumbua utakuta waondoka. Watu wana pressure, waulizeni wenye blood pressure. Akwambia wallahi mwezi wa Ramadhani nakuwa niko calm mimi. Kwa sababu pia si mwezi wa kupandisha tempa. Kuna watu hapo utafikiria na hasira, akiguswa kidogo atakupiga watu. Shekhe nini bana, unjizuia kula na ndaa watukana bana na Ramadhani, waiharibu Ramadhani nguvu. Kuna mwingine naye kipiga Allahu Akbar, kichwa cha muma, atafuta sigareti avute. Watu akimbilia tende na maji, atafuta sigara avute, sema wallahi mtana mzima nasikia kisunzi. Kuna wengine akuuliza swali hapo, ustadhi, sigara moshi ni chakula ubatilisha Ramadhani? Angalia sheria ya Waislamu. Maswahaba walivuta sigara, Mtume Muhammad alivuta sigara. Ni vitu tujiulize. Allahu Akbar, ashika sigara yako avuta, ndio atafuta tende ati wallahi kichwa alikuwa kwa hakifunguki. Si mwezi wa hiyo shekhe, ni mwezi tukathirishe ibada, na ni mwezi wa kupendana, na wa mwezi wa kusaidiana. Sijasema bana tusisaidiane. Mungu ankupa uwezo, nunua vyakula, patiana watu wasiojiweza, lakini asiojiweza asizunguke kuomba. Usijidhalilishe kwa ibada yako. Hii ni malipo yako baina nani? Kuna mlango special umewekwa uitwa Babu Rayyan peponi kwa wale watu watakaofunga Ramadhani kisawasawa. Na sote hapa tutaraji tuombe Mwenyezi Mungu atutie katika mlango wa Babu Rayyan. Haya ndio mambo ambayo kwamba sisi ikhwani fillah tujiandalie namna gani Ramadhani hii tutaikaribisha. Nikimalizia, tusiwe watu kama nilivyosema wa kufikiria mambo ya shopping shopping. Kuna ndugu zetu hapa kwenye darasa utamwona nkana karatasi, yeye watiki. Wafikiri atakaswali kukuuliza la kisiri, kumbe watiki. Leo bana wajua mafuta nkwisha. Yule mama niambia nikipita nilete kastadi. Pande za Iraq alijiandalia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haya si yeye tu. Wajua binadamu, wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum. Kuna mifano ambayo kwamba inapigwa. Qur'ani si story za Abunuwasi. Qur'ani ni mfumo ambao kwamba mpaka leo, mfano uliopigwa wakati wa Qur'ani kuteremka mpaka leo mambo yatokea. Ule sahaba akaambiwa bana, yule jamaa akaambiwa jitayarishe Ramadhani. Akawa na bibi yake, akamwambia bibi bana, hii store mimi nimerekebisha safari, nitaka nijaze chakula cha Ramadhani. Mama kwa jazwa tu. Mama ambia kuna nani vya kwambia hivi vya bwana Ramadhani bwana. Wewe wajua nini bwana? Kukajazwa ndi. Bahati nzuri ama mbaya, yule bwana alikuwa na rafiki anaitwa Ramadhani. Maanake sisi hapa kuna Shabani, Rajabu. Msikitini ukiuliza nani Rajabu, nani Shabani, majina yetu haya. Utapata hata Ramadhan, Shaaban, Rajab. Alaysa kadhalik? Majina yetu sisi umati Muhammad. Mama kama yule kagongewa nyumba. Hodi, mama akasema karibu, kunani? Sema mimi bwana Ramadhani, mzee yuko. Akamwambia mzee hayuko, lakini wewe nenda tafuta gari uje na gari. Kuna mzigo wako umeachwa na nani? Na mzee. Si mzee alimwambia ile store ya bwana nani? Bwana Ramadhani. So bwana Ramadhani akaenda kaleta gari, akapakia chakula cha kisawasawa na akaenda. Mume akirudi, na ndio heshima bwana, alhamdulillah, yule mgeni wako ankuja bwana Ramadhani, kile chakula chote ninampa. Mzee akapanda pressure akaanguka. Baadaye kuamka mwambia nani alikwambia ni wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo yeye amejiandalia Ramadhani kwa chakula, mimi na wewe tusijiandalie Ramadhani ya chakula. Kile kile Mwenyezi Mungu alotujalia katika riziki yetu tunachoila ndio kile kile tutakula. Ikhwani fillah, haina speciality katika kula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuangalia amali, haangalii vitu. Inna Allaha Ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu wala ngozi zetu, Bali waangalia mioyo yetu na vitendo vyetu. Ramadhani ni vitendo, ni kujifungamanisha na Allah Azza wa Jal. Hapo ndipo kufaulu, ikhwani fillah. Mengine yote ni ya kupita katika dunia. Hapa sisi twapigana leo katika dunia, kila mmoja shindana, mimi nikifaulu nitajenga nyumba milioni 3, mwingine akwambia 6, 7, lakini itakapopigwa parapanda yote taliwa na Ajuj wa Majuj. Chakula hicho. Utakwenda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa peke yako na amali zako na vile vitendo vako na ule moyo wako ulikuwa tukikwambia bana, tahirisha mwewe, fanya moyo wako uwe msafi, shikamana na toa Mwenyezi Mungu. Unaona ilikuwa kwa watu wanakwambia tu hawa maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wanajiandalia vizuri na Ramadhani, na sisi tujiandalie mwaka huu, tukithirishe kwenye kusoma Qur'an, tukithirishe katika kuvuta adhkar, tukithirishe katika kuhudhuria madarasa, tukithirishe katika kuswali salat tarawih. Ingekuwa ni uwezo wetu hata msikiti tungeswali salatu tarawih. Kwa nini? Tujibidisheni katika kufanya ibada za usiku, ikhwani fillah. Hakuna opportunity nyingine tutaipata isipokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.